Na mtazamaji, shughuli ya matayarisho ya kufunguliwa kwa muhula wa kwanza zimeshika kasi katika shule mbalimbali nchini. Wazazi na wanafunzi walifika kwenye maduka ya kuuza viatu, sare za shule pamoja na vitabu licha ya kuwa siku ya Jumapili ili kuuzia msongamano ama kuzuia msongamano dakika za mwisho shule zinapofunguliwa hapo kesho siku ya Jumatatu. Maandalizi ya lala salama pia ilishuhudiwa katika shule tofauti mjini Nakuru, huku walimu wakitarajia wanafunzi hapo kesho. Kinyume na mwaka uliopita ni kwamba darasa la 8 litakosa kufunguliwa mwaka huu baada ya serikali kuzindua mtaala wa umilisi, yani CBC. Hata hivyo, wazazi wamelilia gharama ya juu ya maisha.
Nikilinganisha na hali ya maisha vile iko, ninaona hata fedha ambazo niko nazo itakuwa vigumu sana mimi mwenyewe hata kuweza kuingiza watoto kwa shule, kwa sababu wale wa PP1 ni wawili tayari, wanahitaji uniform, wanahitaji vitabu na wanahitaji pia kulipiwa school fees.
Today I had planned to spend close to 16,000. Shockingly, I've been able to part with 24,000 Kenya shillings, so I must confirm that really the economy has really gone up.
We normally buy the textbooks to our children. The parents don't buy them. We also issue the exercise books. But now the 844 curriculum, because it has come to an end, we have a lot of textbooks in our library, and I know that the government can at least recycle them and use them to have the new curriculum for the CBC.
Times are hard. We have got increment in the prices of a few items here and there, but the Kenyans are trying. They are really turning up to ensure that they support their children academically.